Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, kwa mara nyingine tena tukikuletea habari zinazozidi kuendelea dhidi ya mahujaji wetu wa nchini Burundi waliopo huko katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya swala lizima la hija. Na imani kwamba hapo nyuma mmepata habari nyingi sana zinazoendelea, lakini leo tumekuleteni tena habari ambayo ni nzuri sana inayopendeza, ambayo itakuonyesheni ni vipi mahujaji wanaendelea na hali yao pamoja na kipi ambacho wameweza kukifanya katika siku ya leo ya Alhamis. Bi maana siku ya leo mahujaji wetu nchini huko Saudi Arabia wameweza kutembelea katika mji wa Madina, na moja katika sehemu ambazo wameweza kuzitembelea, sehemu ya kwanza wameweza kutembelea katika msikiti ambao unaitwa Masjid al-Quba. Huu ni msikiti ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuujenga wa kwanza kabisa baada ya yeye kuweza kuingia katika mji huyo wa Madina. Lakini kwa maelezo zaidi tuweze kupata hapo mbele, tutawaona washehe wetu wakiweza kulifafanua vizuri hilo.
Ndugu zangu mahujaji wa Burundi, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu atupokelee hija yetu. Hapa tuliposimama panaitwa Kuba. Hapa tuliposimama panaitwa Kuba, na nadhani nyote mnauona msikiti ule. Msikiti mnauona sehemu ile ile ambao umerudiliwa hemo ukajengwa hivyo, ndiyo sehemu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina siku ya kwanza baada ya kutoka Maka, amekimbizwa na ndugu zake Makureshi, alifikia kwenye mji huyu, na hapa alifanya wiki mbili. Siku hiyo ya kwanza aliujenga msikiti huyu, kuanzia hiyo siku mpaka wiki mbili akamaliza. Kisha baada ya kuujenga msikiti huu ndio akaendelea na safari yake mpaka Madina katikati. Tunaposema Madina katikati ni pale ambapo kwa sasa pako msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa ni sunna sawa na mafunzo sahihi ya Mtume, alisema ya kwamba Muislamu yeyote atakayejaliwa kuja Madina akatoka nyumbani, kwa sisi nyumbani kwetu kwa sasa ni hotelini, akatoka amechukua udhu kwa lengo la kuja kuutembelea msikiti huo, akasali rakaa mbili ambazo ni za sunna, anapata ujira sawasawa na mtu amefanya hija ndogo ambayo tunaita umra.
Baada ya hapo mashekhe wetu wameweza kwenda na kutembelea ima kuzuru katika mlima ambao ni wa Uhudi, ambapo ni mlima ambapo paliwia vita ya Uhudi. Hapo tutawaona pia mashekhe wetu wamefika hapo wakiwapeleka mahujaji wetu, na ikawa hali kama unavyoiona hapo.
Salamu kwa mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake. Ni kwamba ndugu zanguni, hapa tupo kuna historia kubwa. Huu mlima wote mnaona huu ndio unaitwa mlima wa Uhud. Kama unasikia mashehe nyumbani wakisema mwenye kwenda kuzika akafanya hivi na hivi, ana milima miwili ya Uhud, ni mlima wa Uhud. Sasa hapa historia kwa kifupi ya hapa ni nzito kwa kiasi fulani. Tunaelewa vizuri kwa mwenye anafuatilia historia ya Kiislamu, kulikuwa vita inaitwa vita ya Badr. Ile vita ya Badr ilivyomalizika, Uislamu ndio ulishinda, akashinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo baada ya vita ya Badr, makafiri hawakwenda kulala, walikaa wanakumbuka pigo la Badr, lini tutajilipiza kisasi kuhusu vita ya Badr. Kwa hiyo waliunda mikakati, ndio wakasogea mpaka sehemu za mlima wa Uhud, wanatoka sehemu mbalimbali wakiwa wanatoka pia Maka mpaka kwenye sehemu za mlima wa Uhud. Habari zilimfikia Mtume swalla sallam akiwa Madina kwamba makafiri tayari jeshi kubwa limesogea na tayari liko maeneo ya Uhud. Mtume aliwashauri masahaba wake sallallahu alaihi wasallam pale msikitini.
Naam, hapo ilikuwa ni kama safari yetu ambayo ilikuwa imesibu siku ya leo ya Alhamis zidi ya mahujaji wetu pamoja na mashekhe wetu katika mji wa Madina. Lakini tukipenda kuwaonyesheni kwamba sehemu ambapo mahujaji wetu wapo na wanaishi sehemu katika hoteli fulani ambayo mtaiona hapo kwenye skrini yenu, na mengi zaidi tutayapata ndani sawa na maneno ambayo waliyatembelea katika hali ya kunasihiana na kuzungumza machache kutokana na msafara ambao umeweza kuudiriki siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wa taifa letu la Burundi, Chini ya maktaba ya Hija nchini Burundi, ikiongozwa na kiongozi Sheikh Jamal Saleh, tumemaliza maziara sehemu mbalimbali huko. Tumekwenda Quba kupata ibada ya umra ifananisha Rasulul Umma. Tumekusogelea Uhud kupeleka salamu za rambirambi kwa mashuhada wa vita ya Uhud na kupata dawa sehemu hiyo nzuri. Tumezunguka mpaka kwenye saba masajid, sehemu ambayo ina historia ya vita ya Handaki hadi Kiblataini, na maziara yetu yamekamilika kwa kurejea kwenye hoteli. Kwa jumla bado tuko salama sote, tunaenea kabisa. Wazee wamegeuka kuwa vijana, labda pangelikuwa hata wachumba ningelichukua mahari nikawaozesha hao wazee hapa. Alhamdulillah, ziara yetu Madina inaelekea kufika kileleni kwa wakati wote inshallah. Nadhani Jumamosi tutakuwa tumeanza safari ya kurejea nyumbani inshallah. Mwenyezi Mungu arahisishe na atufanikishie safari yetu kwa jumla, atupokelee ibada zetu, aturejeshe salama nyumbani. Allahumma amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wazima akatujalia tukafika Jida, ametulinda mpaka tulipofika Maka. Ametujaribu kwa kiasi fulani, walipopotea wangapi katika ibada, tukaweseka kama binadamu, lakini kwa kuwa huruma wake umetangulia akaturejeshea nao wakiwa wazima kwa wakati munasib, na akatulinda katika barabara nzima kwenye safari yetu ya usiku tulipokuja Madina. Twazidi kumshukuru kwa neema zake hizo. Na leo kama mlivyoona, tumetoka hotelini tumeenda katika safari ya kimatembezi ya kiibada. Wengi wetu tumejaliwa kusali huruma wake atupe malipo ya umra kama alivyosema Mtume. Tumetoka pale, nadhani kama alivyozungumza kaka yangu mmemwelewa. Tumekwenda shuhada Uhud, tumepata historia ya Uhud. Nimewachunguza wengi kwenye macho, nimeona imani zilivyopanda. Mwenyezi Mungu atulipe sote. Tumetoka pale, tumeoneshana saba masajid, tumeoneshana Masjid Kiblatain, na alhamdulillah tumepeana historia kadiri tulivyoweza. Tuliopatia ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapungufu mnaweza kuwa mmeona kwetu ni ya ubinadamu, tutaomba tusameheke kwa hilo. Kikubwa kama nilivyosema kaka yangu ni kwamba siku zetu Madina zinaelekea kufika, tushikamane mpaka mwisho wa safari yetu. Nina imani ya kwamba Mungu atatuwezesha. Naitoa nasaha kwamba Mungu akipenda kesho ni Ijumaa, na bahati nzuri haram ya Madina sio kama ya Maka. Haram ya Maka nadhani mliona walituzuilia njiani, nadhani mnakumbuka, baada ya kuwa masaa yamekwenda saa 3 saa 4, hata kufika nje ya msikiti ilishindikana. Lakini haram ya Madina wanaziwia ni msikiti ukijaa, lakini sio nje. Kwa hiyo kwa wale watakaokuwa na nguvu, watakaokuwa na kinga, watakaotoa riali 5 10 kuchukua hata muwasalati, ni fursa. Tukubali na kesho tuchoke sala ya Ijumaa tuisalie wapi? Haram. Itakuwa ni bora. Tena kwa bahati nzuri nje sehemu kubwa ina miamvuli, watu waende kwa wakati. Tusali japo Ijumaa. Tuseme inshallah. Na ama kwa wale wagonjwa bila shaka nadhani wanaelewa.
Naam, kwa kifupi hapo ni mahujaji tumetoka ziara hapa Madina, zikiwemo ziara za kiibada katika msikiti wa Quba, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamisha kufanya ziara katika msikiti wa Quba inalingana na mtu kuwa amefanya ibada ya umra. Ni mahujaji tunao na la kumshukuru Mwenyezi Mungu wote mpaka sasa wapo salama. Kwa lugha ya Kongo wanasema wanakaza, wako vizuri. Bihaulillahi taala, tarehe 8 tutakuwa tumeondoka hapa na 9 watakuwa wamelala Addis Ababa, tarehe 10 watakuwa wametua Bujumbura insha Allahu taala. Allah tupokelee ibada zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikukumbusheni ya kwamba mahujaji wetu mpaka sasa hali yao ni nzuri, inaendelea salama na ibada yao ya hija imeweza kwenda salama. Lakini tukae na tukitambua ya kwamba safari wameiandaa kunako majala Allah subhanahu wa ta'ala akiwawezesha, wataweza kurejea nyumbani mnamo siku ya Jumatatu ambapo itakuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa 7 insha Allah. Tunakutakieni kheri mahujaji wetu na tukiwaombea dua Allah aweze kuwarejesha nyumbani kwa usalama kama alivyokuwapelekeni huko kwa usalama. Hii ni Jamal Islam TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Mungu amerahisisha tumeweza kuwabeba salama na kuwarudisha salama, na kubwa zaidi kuiombea nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kifupi aweze
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.